Serikali ya kijeshi ya Burkina Faso imekataa kuwachukua watu waliofukuzwa Marekani, huku ikisema Afrika sio dampo, yaani jalala, huku Marekani nayo ikisitisha kutoa visa kwa taifa hilo la Afrika ya Magharibi. Waziri wa mambo ya nje wa nchini Burkina Faso, Karamoko Jean-Marie Traore, amehoji ikiwa uamuzi wa ubalozi huo ni wa kulipiza kisasi baada ya kusema kuwa amekataa pendekezo la Marekani la kuchukua wahamiaji kutoka nchi ya tatu. Utawala wa Donald Trump umeugeukia nchi za Afrika kama maeneo ya kuwapeleka wahamiaji kama sehemu ya mpango wake wa kuwafukuza wahamiaji. Kiongozi wa Burkina Faso Kapteni Ibrahim Traore amejionyesha kama mwanajumuiya wa Afrika na anapinga ubeberu wa Magharibi. Wakati huo huo, siku ya Alhamis, ubalozi wa Marekani katika mji mkuu wa Burkina Faso, Ouagadougou, ulisema kwenye tovuti yake kwamba unasitisha kwa muda kutoa visa za wahamiaji, watalii na wanafunzi na wasafiri wa biashara. Badala yake, wakazi wa Burkina Faso watalazimika kusafiri hadi kwenye ubalozi wa Marekani katika mji mkuu wa nchi ya jirani ya Togo. Nchi kadhaa za Afrika, Eswatini, Ghana, Rwanda na Sudani Kusini zote zimekubali kupokea watu kutoka nchi ya tatu waliofukuzwa Marekani katika miezi ya hivi karibuni. Maoni yako ni yapi? Traore kumkatalia Donald Trump kusema kwamba Afrika sio dampo na kuwapokea wahamiaji haramu ambao wamefukuzwa nchini Marekani. Maoni yako ukiyazungumza kwenye comment itakuwa swadakta sana. Hii ni VOT Media. Wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.